Na Mungu unasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kwa kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, wazalendo wakomboa vitongoji kadhaa ikiwemo Bulonge na Mulamba. Goma, M23 wapandisha kodi ya nyumba mpaka $2 kwa kila mwezi. Bukavu, madereva waendesha taksi wailalamikia serikali ya magaidi wa M23 kwa kuzidi kuwapandishia kodi kadha wa kadha. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki, tarehe 18 za mwezi wa 8 2025 kutoka Baraka1 TV. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa screen yako ili moja kwa moja tuweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini ambako wazalendo wachukua vitongoji kadhaa ikiwemo Bulonge pamoja na Mulamba. Baada ya mapigano yaliyofanyika takriban siku nzima, huku silaha nzito nzito yenye nyepesi zikisikika kati ya magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo na RDF wakipambana na wazalendo jimboni Kivu ya Kusini ndani ya vitongoji vya Bulonge pamoja na Mulamba, hatimaye wazalendo wamefanikiwa kuchukua maeneo hayo baada ya mapigano makali ya takriban siku nzima. Wazalendo wameonyesha umahiri mkubwa, wameonyesha nguvu na uwezo na nia ya kutaka kupigania taifa licha ya baadhi ya mapungufu wanayokumbana nayo ikiwemo chakula, silaha pamoja na mahitaji mengine muhimu, lakini bado wanaonekana kuwa na nguvu na kuzidi kupambana kwa ajili ya kutetea taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na majimbo ambayo yako chini ya magaidi wa M23 ambayo ni Kivu Kusini pamoja na Kivu ya Kaskazini.
Bankuti unaongoza na T3V13.
Mzee, picha na mzee.
Eh?
Oh mzee.
T3V13. Déjà tuna libéré Bulonge. Bulonge libéré, Bulonge libéré. Bulonge libéré, Bulonge libéré. Bulonge libéré. Bulonge libéré, Bulonge libéré. Eh? Bulonge libéré, Bulonge libéré iko génération ya Simba Nkutu na force ya Daudi peke libérateur. Eh?
Ndio hii uko asikia hapa ni Daudi Liberateur.
Takulengwe! Takulengwe! Ni wingi. Kamata.
Hapa ndio hayo naona.
Ah, njoo hapa kabisa. En tout cas.
Iko hapa.
En tout cas.
Daudi Liberateur na Simba wa
Ah, T3 B13. En tout cas, nafanya kazi kabisa Simba Nkutu. Leo kabisa tunalibera kabisa.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kusini, tupande moja kwa moja Kivu ya Kaskazini ndani ya jiji la Goma ambako M23 wapandisha kodi ya nyumba mpaka $2 kwa kila mwezi. Katika harakati za kujaribu kuwaibia, kuwapora raia, magaidi wa M23 wamewalazimisha wananchi wa jiji la Goma kulipa kila nyumba $2 kwa kila mwezi, na huku wakiwapangia kodi ya kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 8. Kwa maana hiyo wanatakiwa kulipa miezi 4 mfululizo, na yeyote ambaye hatatoa pesa hizo basi atakumbana na mkono wa sheria kutoka magaidi wa M23. Kitendo hicho kinawafanya wananchi wa jiji la Goma kukasirishwa na kutokutamani kabisa kuona uwepo wa magaidi wa M23 kama anavyosimulia Muhindo Mkumbatia Beno.
Je m'adresse au M23 bar AFC bar Atutatoka. M23 munatutesa sie population. Leo mulishaanza lipisha manyumba Goma 2 dollars munaitia mvaleur ya 6000 francs. Munasema watu banze kulipa avril mpaka août. Donc munabalipisha 5 mois. Par mois 6000 francs, 6000 francs, 6000 francs. Population na sie tushakuwa peuple naïf. Sa banaanza kutulipisha vile dede banaongezea mo kama kila parcelle ikokote mai na bapangai bakokote mai. D3 nyie M23 mungali natembea na gari zezi zinaandikiwako FARDC, munavala tenue yenye ngaliki naandikiwako FARDC, na mlikuwa nasema o FARDC ni bamwizi, FARDC ni balevi. Sasa juu ya nini nyie mungali natembea na gari zenye zinaandikiwako FARDC? Hapa Goma mko atembea na gari zenye zinaandikiwako FARDC, munavala tenue inaandikiwako FARDC. Mko nasema gouvernement congolais njo bamwizi. Muko pale kwanza depuis mkamatie Goma hakuna mwashaka pokea. Munaanza sasa obligé baja yote balikuwa baja ya mairie, baja ya madgm, bote balibakia pale Goma walijungana nyie na bemulinasa par force. Bale bote mulishaanza bambia baende wapi ku formation juu kukosa franga za kubalipa. Mulisha kosa na infra ya kulipa ta mtu. Muko nalipisha ile mataxi ile franga yote je connais ziko nenda Rwanda ziko navuka. Kisha ba travailleur wenye biko na batumikia na bale wenye balisha baonesha sababu mulinasa mateka na bale wenye muko na manipuler bale balijunga soi disant ba Congolais balijunga kana nyi. Hakuna mwashaka pokea ta infra. Sasa bananza balipisha baja ya mairie, baja ya wapi, sasa bananza lipisha, mnasema mwenye atenda kumafunzo aache kazi. Donc intimidation inakuwa watu baende jiripoti kwa Rumangabo ubie Chanzu njo baweze lipiwa. Tunajua gisi hamuna kitu. Na benye biko na jiunga na nyie ni bapere, ni watu wenye akili iko kidogo. Nyie watu kwa mshashindwa lipa na benye mko nabo. Mnashindwa lipa na biko na walipisha matax. Faranga yote iko naenda Rwanda. Sasa leo si M23 na mungaliki nasema hao watu biko na jirejoindre na nyie, akili iko kidogo. Donc unalia cheo wanakupa cheo kia bila franka. Unalia cheo wanakia tu wanakuita wewe mie wewe uko conseiller, wewe uko ministre, wewe kama uko mtu gani? Sasa finalement na hauna na franga kushinda yako ni kulalamika kwa réseaux sociaux, kuchamba gouvernement na peuple. Mlikuwa nagombana na gouvernement, voilà, gouvernement ni gouvernement na rebelle ni rebelle. Munaona sasa leo bananza lipisha na wakalanga na wanini. Sie bote peuple wakati nabambiaka tujisoulève mse tunabambia mubaya. Tujisoulève pour que tujilibère. Musoko Virunga voilà bo balifanyaka marche bakapata solution. Ba taximen bakapata solution. Pourquoi pas na sie population sie biko alipisha ile ma 6000. 5 mois utelipo utetosha wapi? Muima uwa jenye ba M23 kuna baua. Mwiku ba privé kila kitu. Tujiunge, tusaidiane, tulibère inji yetu pamoja kwa umoja, na wale watajiunga na ile M23 habana bahati, maisha yao inaisha, wakati inaisha.
Tupo saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Baraka1 TV, Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Dedone Buto toka Shosi toka Australia, Kiza Salum, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Mena, Kis Kandeke, Asokolo Ayeba, Mashaka Ayamba, Asante Ramadhan. Ukiwa unasikiliza Baraka1 TV, unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, kutoka Europe Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuingie ndani ya jiji la Bukavu, jimboni Kivu ya Kusini, ambako madereva waendesha taksi wachoshwa na magaidi wa M23. Ukiachana na Goma na maeneo yote ambayo yako mikononi mwa magaidi wa M23, magaidi hao wanazidi kuongeza kodi huku wakiwalazimisha wafanyakazi za uchukuzi, madereva taksi pamoja na shughuli mbalimbali za kuendesha za vyombo vya moto kuweza kununua bima ya magari yao, na wanatakiwa kufanya hivyo haraka iwezekanavyo. Na wale wote ambao hawatafanya hivyo, basi leo hii ya tarehe 18 ikiwa ni siku ya Jumatatu, Wataweka vizuizi barabarani ili kuzuia vyombo vya moto vyote ambavyo vinapita bila kuwa na kadi ya bima kutoka kwa magaidi wa M23. Mambo hayo yameweza kuwaumiza raia, huku madereva wakihapa kutokukubaliana na magaidi hao na pia kuweza kuleta mulele endapo magaidi wataendelea kuwanyanyasa raia ndani ya miji kadhaa ikiwemo pia ndani ya jiji la Bukavu jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mengine zaidi, dereva huyu analalamikia magaidi wa M23.
Mnakaza, muko bien. Habari za mchana, mchana zinaendelea na pole na maisha na mvula, vyote ni hatari mzee. Ni taxman kuongea Bukavu anaongea. Bwana, tunashie tuko naongea matokeo tatokee. Ukisikia mulele na waka Bukavu, maana ni dossier ilitokea kumikona ya nani ya taximen. Watu wanatutiamo banatuimposer ase tuuze assurance. Ase tuuze assurance na hakuna gouvernement hayakuwa standard. Sasa tuko najiuliza hii assurance ni ya bwizi na magari za mingi ziko na sans plaque hazina maplaque, ni ya bwizi ni ya nini? Kisha hii commentaire te commenter eske tutafanya mulele gani juu tunashe tujilibere kwa hii hali tuko naenda amo. Bojo make tunaishiwa banajiimposer sasa mpaka bafanye bouclage lundi. Eske rebellion anafanya bouclage? Si mamuza hii yote biko natoa tuimpose amo. Ndio maana bandugu mkisikia tuna commenter hii na mkisikia kama watu walisirika maana ni ile atozi ase lundi ba, tufanye bafe bouclage tuze assurance. Assurance kumetia wapi? Eske bashanza lomba assurance? Policier wao baisha kuya eh? Msikie miera mikosi ziko na bandugu eh? Mbona kama ni vya nguvu vya aibu hii yote. Hii aibu yote ya Kongo vraiment. Eh? Si aibu hii yote vraiment. Eh? Nama tuloga hivi. Eh? Nama tuloga kabisa tubakie tuko na sibiri hivi. Me bandugu tunasibiri. Sasa kama inalomba Mungu asaidie bawaza waza wajipange tu sana mzuri juu omo bapige wakifika pige zishenze juu wanataka kwa tuamrie sasa maana tukufe mkila kitu. Eh? Ase assurance ni ase 6 mois ni 3 ni desa kama quelque fulani hivi. Eh? Hata njoo na pepo wengine yuko nakuwa naingia mu watu. Njoo maisha gani? Njoo maana inalomba Mungu atusaidie yeye bawaza bakwe nguvu juu tunasibiri sana. Merci beaucoup na mchana njema kwenu.
Hayo yakiwa yanaendelea, wazalendo wanahitajika kwa pamoja kuweza kusimama na kusimamia harakati za kupambania taifa na badala yake sio kuanza kuwanyanyasa raia na kutokujua ni nini ambacho wanatakiwa wafanye. Muzalendo ni mfano kuigwa. Muzalendo yupo kwa ajili ya kutetea raia na sio kwa ajili ya maslahi yake binafsi kama inavyosikika katika taarifa hii.
Pia namalizia na hili neno, wapendwa wenzangu wa Kongomani wote mahali popote pale mulipo, zaidi ni kwa wazalendo, ni kwa wazalendo mahali pale mulipo nyinyi wote. Tunawaomba sisi sote twende kufro, sisi sote tusogelee mafro, tuwache kusumbua raia. Na ikiwa kama tutasumbua raia, tutakuwa hakuna utofauti wa mvamizi na mgaidi na sisi wazalendo. Kama ujue uzalendo ndio sisi inasumbua watu. Mtu anajua kwamba labda una madeni yako ili uikimbilie sasa na mimi nakuwa mzalendo. Una maneno yako ukimbilie na mimi kuwa mzalendo. Hapana. Mzalendo ni yule anayejali na mkongomani mwenzake. Mzalendo ni yule anayechangia na mwenzake kufanya kazi. Na uzalendo ni umbo tukufu ilimo ndani ya mtu, iliyo ndani ya mtu. Wandugu zangu wapendwa, na wapenda sana, na kwa hiyo sitakuwa nawapatia habari isiyokuwa na uhakika, sitakupa habari isiyokuwa ya kweli, na usijue kwamba labda nitakupa habari kama journaliste, usijue kwamba kama nitakupa habari kila siku. Hapana, nitakupa habari ambayo wewe mwenyewe nitakupa na unakwenda kuipapasa na unaona kweli ya maneno iko wapi. Maneno inayopita Mwenga, piga telefone Mwenga, utauliza habari kule, kazi ambapo imefanyika kule. Adui kweli amejitayarisha kweli ili afanye nguvu zake zote, avunje njia zote zile. Lakini wewe unaosema kazi haipo, mimi naona kazi ipo. Na yule ambapo kazi ilifanyiziwa kwake anaona kazi ipo. Na kama wewe uko Uvira unalala Uvira, basi na wewe unachangiza kulalisha kazi. Kama wewe uko Mwenga haufanyi kazi, unalalisha kazi. Ni muda tusogeane sisi wote tuwe pamoja sasa. Hivi najua kwamba Plaine de la Ruzizi, Uvira, makundi yote yale yaliyokuwa na meno meno yamekwisha kuwa pamoja. Na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi Visionnaire Mbeba Maono Commander Force numero ni mlezi wa watoto, anajua kulea watoto na analea watoto kadiri ya vile ilivyo. Si ya kwamba watu wengi pale Uvira wanajipandisha pandisha, wengi pale Uvira wanajipandisha pandisha, wengine Mwenga wanajipandisha pandisha, lakini hauwezi ukasikia sana Mheshimiwa William Amuri Yakutumba mitandaoni anasema maneno yasiyofaa. Kuna watu wengi wanataka kwamba labda mheshimiwa atukaniwe leo leo, Mheshimiwa William Amuri Yakutumba atukaniwe leo, na yeye asimame kwenye mitandao na yeye atukanane au aseme maneno ya matusi.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Chao chao, Rajabu Akili Kabonga. Usisahau kwamba yale mambo yangu yanafanyika mwezi huu wa 9. Kwa hiyo big up sana kwa wote ambao wako na kuwa pamoja na Baraka1 TV. Tukutanane majira saa 6 pamoja na saa 9 na saa 12 jioni.